Kwa jina naitwa Zaifat Fadhili, mama wa marehemu. Marehemu anaitwa Janeti Asiimwe Mbegaya. Mwanangu ni mwanafunzi wa shule ya Tumsime, anasoma darasa la 3. Alikuwa anaishi boarding. Mimi nilipigiwa simu na baba yake, ilikuwa tarehe 8 mida ya asubuhi saa 2, nikaambiwa mkurugenzi amenipigia simu kuwa mtoto anaumwa yupo hospitali Kaigala. Ndo nikawa nimejiandaa haraka haraka, nikaenda mpaka hospitali, ndo nikamkuta mwanangu amelala, hajielewi, hawezi kuongea wala hawezi kuniona. Nikawauliza shida nini, wakaniambia shida ni malaria. Wakaniambia walimpeleka kabla ya hapo hospitalini kumpima, wakakuta ni malaria, wakawapa dawa, akaanza kutumia dawa. Siku ya Ijumaa jioni wakasema ndo alikuwa anamalizia dozi. Baada ya hapo jioni Ijumaa hiyo hiyo wakasema hali yake sio nzuri baada ya kumeza ile dawa ya mwisho. Wakakaa hawakumleta hospitali, wakamleta Jumamosi asubuhi mida ya saa 11, ndivyo hivyo nielezea. Kwa hiyo mimi baada ya kufika pale nilikuta mwanangu hajielewi kwa chochote. Baada ya kuwauliza madokta wakasema wanatafuta mishipa haionekani ili waweze kumhudumia zaidi. Kwa hiyo walihangaika sana kutafuta mishipa ikashindikana. Baada ya hapo tukaomba tumpeleke Rubya, ndo tukampeleka Rubya, na baada ya kufika Rubya pia walitafuta mishipa sana haikuonekana, mpaka akafikia hatua ya kutafuta mishipa kichwani, ndo akafanikiwa kuupata mshipa, wakamweka kwenye dilipu. Lakini mwanangu hajielewi kwa chochote kile, wala kwa lolote, wala kuniona kwamba mimi ni mama yake, wala kuniita. Kwa hiyo hali ya mwanangu ilikuwa mbaya sana. Baada ya hapo ndo akaanza kumwekea dilipu. Dilipu ya kwanza, ya pili, ya tatu alikuwa na tatizo la kukaa anapiga kelele sana, namshika anatulia. Kwa hiyo mida ya tarehe 8 hiyo hiyo mida ya saa 8 za usiku akaachia hiyo hali ya kupiga kelele. Lakini alivyoachia kupiga kelele hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Ndo akamwanzishia dozi ya sindano za malaria. Lakini mwanangu hawezi hata kula chochote, hajielewi, hawezi kushika chochote wala kuona. Tukaendelea hivyo hivyo, nikaita madokta wakazidi kumhudumia, lakini hali yake ikawa sio nzuri. Tarehe 9 akaamka hali yake sio nzuri hivyo hivyo. Tukaendelea kumwangalia na madokta. Ilipofika mida ya saa 6 hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Wakasema anakula, nikawaelezea kwamba hamna hali.
Wakaamua kumweka mpira wa kupitisha chakula. Baada ya kumweka ule mpira wa kupitisha chakula, ule mpira ukagoma, ukaanza kutoa uchafu uliopo tumboni. Ulitoka uchafu mweusi ambao kujulikana hadi dokta wakashangaa kwamba hili ni tatizo gani. Wakaniuliza mtoto mdogo wa mwezi mmoja, kwa hiyo nilikuwa natoka naenda namnyonyesha. Kulikuwepo na mamangu, mama mdogo yangu, anakaa na mwanangu anamwangalia. Nimetoka nimeenda kumnyonyesha mwanangu, wananiambia kabla hajamwekea mpira mwanangu ameshafariki. Kiukweli niliumia sana, nililia sana. Mwanangu amefariki hajaniona machoni, mwanangu amefariki hajaniambia anaumia wapi, mwanangu amefariki hajaniambia ana tatizo gani au amepatwa na nini. Mwanangu ndo akaniacha hivi. Nikamwelezea dokta, tunaweza kuchukua mwili tukaondoka. Dokta akagoma, akasema ya kwamba kabla hajamwekea ule mpira kuna tatizo aliliona ya kwamba yule mtoto kuna uwezekano aliingiliwa, kwa hiyo hawezi kuruhusu mwili yeye kama dokta aliyeona hitilafu yoyote kutoa ule mwili mpaka polisi wafike. Kiukweli nilishindwa cha kuongea. Nilijiuliza mwanangu amepatwa na nini? Amefanyiwa nini? Kiukweli sikuweza kumwangalia. Ndio tukawa tumesubiri maaskari waje wachukue ule mwili, wakague ule mwili. Maaskari ndo kufika na dokta na madokta wao wakakagua ule mwili, wakakuta kweli mwanangu aliingiliwa, lakini hawakuelezea kwamba aliingiliwa muda gani na ni kipindi gani. Endapo mwanangu angekuwa hai, labda yeye angeongea ilikuwaje na ilifanyikia wapi. Kwa hiyo maelezo yangu nadhani ndo hayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.